Ati Kasongo, Ruto must go. Kumanina zenu hao ambao
Farah Maalim, akili unatumia kama token and I think imeisha. You demand respect together with your president. You demand respect from us. Na unatutukana kwa namna hii. Nyinyi kaka wawili mnazingua bwana, mnatupa mpaka mbao. Yeah. Endelea, rudia, tukana because it makes you comfortable. That just shows how weak you are. Because the first reflex you give ni insult. I said what I said.
Hata ikiwa sisi ni watumishi wa Mungu, lakini ni mzuri kuongea ukweli. Mr. President William Samoei Ruto, in front of you, MP Farah Maalim alitukana aidha Wakikuyu au akatukana watu wa Kenya na akawaita majina baya sana. Mimi siwezi nikataja nikiwa mchungaji, na alitana hiyo maneno mbele yako na hukumkashifu, hukumwambia I apologize. When all that things is being done in your ears and in your eyes by the people who are elected by the Kenyans, they are using the abusive language. Anatukana maneno ingine mabaya in front of all the people in Eastern. Seriously, Mr. President, mimi kama mtumishi wa Mungu, ni nini hii? What is this you are planting to the Kenyans? What are these you are planting to the people of the Republic of Kenya? The same case, Oscar Sudi, when he was on the roof of his car, aliongea matamshi mabaya akitukana watu wa sehemu zingine, au anatukana watu akisema watu wa Nairobi. What are you planting, Mr. President? I'm telling you like a man of God. What you are planting, you will reap. What you are planting, Mr. President, and I am not fearing you. I'm fearing who called me, the mighty God, because he has put my words in you. Mr. President, tell these people not to plant violence. Tell them not to plant that words they are planting, because everybody who is planting, one day it will germinate and everybody will reap what he has planted. Mr. President, I beg you like a man of God. I am begging you like a prophet of God. Farah Maalim and Oscar Sudi, what are these words they are planting to the Kenyans? It is all over in the social media. And I can put those videos after I have finished this as a man of God. Mambo ingine si mzuri ya kuongewa na viongozi. Ni mzuri kukashifu hiyo maneno kwa sababu ya kutukana watu akiwaita kuma za mamao. Is that kama ni wewe utukanwe na mama yako, how can you feel, Mr. President? Already you know how we respect your mother, who bring a brilliant, wise man like you. But somebody can come and abuse you with your mother. What is Farah Maalim and Oscar Sudi? They are talking and they are abusing people with their own mother. This is not good, Mr. President. When these people are talking in front of you as the President of the Republic of Kenya, you are disgracing yourself. You are tarnishing your name to the people of the Republic of Kenya, and you are tarnishing your name to the global, to the whole world. When people are singing, when people who are here hearing, people who are abusing people with Swahili language. It is not in order, Mr. President. Ninakwambia kama mtumishi wa Mungu, nakwambia kama mnabii wa Mungu. Please uproot that seeds that are being planted by Oscar Sudi and Farah Maalim. It will not bring a good result. I am telling you, I'm begging you, like a concerned Kenya, like a man of God, like a prophet of God. Mr. President, thank you.
Ati hiyo Falamarim, si Fara, Falamarim. Wakikuyu mko wapi muite huu mtu Falamarim? Ati ametuita nini? Ati kumanina za? Kumanina by the way, kumanina ziu kwa nini by the way? Okay, tunajua kuma ni nini but hatujui Nina. Nina ni nani ama ni nini? Anyway, and to other news. Our official opposition leader, Francis Gaitho, has given us a holiday on the 27th of this month as a sign of civil disobedience to this abducting and unaliving of young people's government. Hapo ndio tuko.
Ruto alalamika pale Uasin Gishu. Pressure to increase or decrease. Ruto alalamika. Watu wa mtandaoni, watu wa X, watu wa TikTok, watu wa Instagram, wale wa Facebook, tafadhali mkanye makali. Hivyo ndio Ruto asema. Ame feel the heat, ame feel pressure. Mtandao, unajua nyinyi watu wa mtandao mngepewa ile trophy. You won 2024. 2025 again is here. Pressure to increase or decrease. William Ruto alalamika. Amesema watu wa mtandao tafadhali. Yaani nyinyi mliweka Ruto akakuwa katuni. Mkamuita majina Zakayo, Aviator, Kasongo na mengine mengi yenye mnajua nyinyi, sitaki kuyataja hapa. Leo amekuja ku break silence kwa mkutano ya siasa. Badala azungumze maendeleo kuhusu barabara, aongelelee maji, aongelee mambo ya stima, venye vijana watapata ajira na maendeleo mengine, mambo ya healthy and school funding systems, universal health care, aongelee vitu kama hizo. Ile pressure mmemweka leo hii, ameamka kutoka State House akifikiria jinsi atajibu nyinyi watu wa mtandao. President mzima anaenda kusimama kule kuongelea mambo ya watu wa mtandao, badala uconcentrate kuangalia mambo ya maendeleo ya taifa, eh? Hiyo State House. Najua aje nikwambie Kasongo kitu moja, nakwambia kitu moja muhimu sana. Uliponyoka hivi 2024, hii 2025, najua kidogo ulifeel the pressure from abductions. You abducted Kenyans, the young people of this country. Nikakuona kwa clip ingine ipo hapo ilitangulia ikasema, Ruto uchunge sana na mambo ya abductions. It will bring you down here. Haikufika hata Jumatatu, eh? Ile maandamano tu ilikuwa imetangazwa ya women, ile maandamano ya kina mama peke yake, uliadjust mara moja ukafungulia vijana. Mchezo tu kidogo hivi. 2025 si mwaka wa kucheza nayo. Wewe unasema 2025 ndio mwaka wa maendeleo, na sisi hapa tunajua 2020, 2025 ndio mwaka wa kumalizana na wewe, eh? Kama hakuna maendeleo nyumbani, hakuna stori zingine. The principle Kasongo must go remains, must go, must go. Eh? Wakenya, pressure to increase or decrease. Eh? Mume increase mpaka Ruto leo amekuja kujibu mambo ya mitandao. Unajua alituma akina Joe waongea, akina Junet Mohamed wamekuja kulia rais. Wakenya bado wanaendelea kuongeza pressure. Sasa leo hii nimewahimiza ongeza pressure because Ruto is feeling watu wa mtandao. Nakumbuka hapa ni mtandaoni, wananchi hawajakuja kwa ground. Wananchi wakifika ground hautapata hata mwanya wa kubreathe na kuambia Kasongo, hata kubreathe kidogo hautaweza, eh? You cannot be managing people with a lot of English, eh? Unaongea kizungu mingi left, right, center. You convince us with heavy words of English, eh? The truth is Plain. You can't hide the truth that you have failed the country, you are a failed president, clueless, agendaless, planless, no achievement at all. 3 years down the line, no progress. A lot of wording. Your advisors akina Kuria, akina Sudi have failed you. Unabadilisha serikali left, right, center. Unafikisha barabara hapa tena gari inafika kwa barabara inaenda kwa mtaro. Tena unarudisha kwa barabara mtaro ile ingine. Na hii ni 2025. A year to elections. Kasongo, kumbuka, haujaweka IEBC. Huja reconstitute the IEBC. We are coming because of IEBC. Hii mambo ya abductions kidogo hivi ingekuleta chini. Sasa tunakuja IEBC. IEBC, a Independent Electoral Boundaries Commission, IEBC. Tunataka IEBC. Hiyo mgame unatuchezea hapa hatutaki. IEBC. Hashtag no IEBC, no Ruto. That is it.